Wetu ambao tunataka kuwauliza about maandamano ambayo yamekuwa ikifanyika na upinzani Raila Amolo Odinga. Nataka tuulizie, hivi juzi tumesikia maandamano imesimamishwa. Nataka tuulizane na Wakenya wenzetu wakazi wa Githurai 45, tuulizane kama iwapo maandamano inaweza wangesuggest aje maandamano ikaweze kurejelesha ama ikaweze kurudi. Tulikuwa nataka tuanze na wakazi wa Githurai 45 ambapo tutawauliza swali na atatuelezea. Hujambo brother?
Asante kaka, niko salama.
Wewe ni mkazi wa Githurai 45?
Mimi ni mkazi wa humu humu.
Ningependa kuuliza wewe uko na maoni gani kuhusu haswa haswa hii maandamano ambayo imekuwa ikiendelea? Unaona maandamano irudishwe ama iendeleze kusimamishwa hivyo?
Mimi kulingana na maoni yangu, naona maandamano kirejeshwe tu, manake ni hivi, Ruto Gachagua angekuwa deputy president wa Kenya, maandamano angekuwa, lakini juu yeye ni president, deputy president, inabidi tuone maandamano juu sioni.
Ina maana unataka warudishe maandamano?
Maandamano warudishe, angalau maisha yaweze kushuka.
Huyo ni mkazi wa Githurai 45. Asante sana. Brother, karibu sana brother kwa Papa Ronah TV. Ningependa kuuliza swali, wewe ungependa maandamano irudishwe ama maandamano isimamishwe hivyo?
We, wacha kwanza ukinikumbuza mambo ya maandamano. Bwana, mi naomba tu maandamano irudi bwana.
Ina maana uko na matumaini ya kwamba maandamano italeta tofauti fulani kiasi.
Maandamano itafanya unga irudi 20 bob bwana. Hii mambo ya kutuambia ati wanichwani hiyo bado sijakubali, maandamano irudi.
Iwapo unga itarudi 20 bob, kuna haja ya maandamano kweli?
Hakuna. Unga ikirudi tu 20 bob, maandamano sio tunafunga. Hatutaki hiyo tena.
Huyo ni mkazi, mtazamaji wa Papa Ronah TV, huyo ni mkazi wa Githurai 45 ambaye ametuambia iwapo unga itarudi 20 bob, kuna vile maandamano anaweza gusilia mbali maandamano. Sasa tunataka kwenda kwa mkazi wa Githurai mmoja ambaye tuko naye hapa karibu, ambaye ni msichana mrembo sana, tunataka tumuulize maswali. Uhali gani tata?
Salama tu.
Mimi ningependa kuuliza maswali ya kuhusu maandamano. Unaona uko na maoni gani kuhusu maandamano ambayo yamekuwa ikifanyika juzi na ikaweza kusimamishwa? Ungependa ikarudishwe ama ungependa hiyo maandamano isimamishwe kabisa?
Kwa maoni yangu nasema kuwa maandamano irudi kwa sababu Wakenya tunaumia. Hata wanasema kuwa unga imeshuka bei, lakini unga bado bei iko pale pale ambapo Wakenya wengi tunaumia. Sasa kwa maoni yangu nasema maandamano irudi, hata ikiwa unga itarudi 10 bob, irudi tu.
Mtazamaji wa Papa Ronah TV, huyu ni mkazi ambaye tumekutana naye, ni msichana ambaye tumemuuliza swali na ameweza kutuambia kwamba maandamano yakaweze kurejesha, maana nchi ya Kenya wananchi ndio ambao wanateseka, wanaumia. Wacha tukuulize swali ya mwisho, iwapo unga itashuka, wewe kuna haja ya maandamano kweli?
Hapana, hakuna haja ya maandamano, utatulia kwa nyumba.
Lengo lenu ni unga ishuke?
Unga ishuke.
Mtazamaji wa Papa Ronah TV, wengi wanataka unga ikaweze kushuka, maisha yamekuwa chini, na unapoangalia wakazi wa Githurai 45 wote wana complain about bidhaa zimepanda juu. Mtazamaji wa Papa Ronah TV, wacha tukaulize mkazi wa Githurai mmoja atuweze kuelezea, ambaye tukaba ni brother yetu ambaye tuko naye hapa karibu, tukaweze kumuuliza swali ambaye atuelezee kuhusu maandamano. Ni aje brother?
Nimekuacha.
Uko na hasira sana?
Yeah.
Si mimi nimepandisha unga brother.
Unajua nilikuwa nimepita hivi nikaona tu unahoji watu hapo hivyo.
Sasa pia sisi tumeona unapita tukataka kuuliza tu angalau tukajue ni maoni gani ambayo uko hasa kuhusu haya maandamano ambayo yanaendelea katika nchi yetu ya Kenya.
Maandamano imefanya nini?
Haya maandamano ambayo imekuwa juzi na hiyo upande wa upinzani na wakaweza kusimamisha. Wewe ungependa hayo maandamano yakaendelea kusimamishwa ama yakaweza kurudishwa hapa nchini Kenya?
Maandamano iendelee. Non-stop kila siku.
Meaning wewe uko unahitaji hiyo maandamano. Hasa hasa ni nini kinafanya unahitaji hiyo maandamano?
Hatutaki Ruto. Hata Gachagua hatumtaki.
Mkazi wa Githurai 45 wengi wanasema hawataki Upande wa serikali ambao ni uko na Mheshimiwa Ruto, ambapo unaona hapa ni makazi ya Githurai45. Tumesikia maoni kuhusu wakazi wa Githurai 45, wanasema kwamba wengi wao wanataka maandamano yakaweze kurejesha katika nchi yetu ya Kenya, angalau bidhaa ziweze kushuka. Hii serikali ambayo imekuwa imejiita mahasla imekuwa ikifinyilia wafanyabiashara, wakazi wa kila maeneo katika nchi yetu ya Kenya. Tutaenda maeneo mengine, tutakapopata maeneo mengine tutaweza kupata maoni mengine kutoka kwa wakazi kutoka side zote za Kenya. Mtazamaji Papa Ronah TV, unaweza tufollow hapo YouTube Papa Ronah TV, TikTok Papa Ronah TV, FB Papa Ronah TV. Wakati utakapotupata hapo, comment, share, likes. Mtazamaji Papa Ronah TV, karibu sana. Thank you kwa huo muda ambao umekuwa na sisi.